Yes, hello watu wangu, mko aje? I hope mko poa penye mko. Natumai ya kwamba Mungu amewahifadhi, Mungu amewalinda huu mtaa wote ambao tutakuwa pamoja nanyi. Mi nashukuru Mungu, amekuwa mwaminifu upande wangu, amenilinda. Nimesafiri salama, nikaenda kwenye nilikuwa naenda kwa matanga na nimerudi nikiwa mzima, namshukuru sana. Hata kama nimerudi sauti ikiwa imepotea, lakini I hope mtaelewa, mtajaribu kunisikia kile nasema. Sauti yangu imeenda kabisa kabisa kabisa, naongea tu vitu zingine, but I thank God. I hope ya kwamba mtanielewa. Mi nikiwa penye nilikuwa niliwamiss sana, nilimiss tu wenye waga mna nisalimia pale kwa SMS, pale kwa comments, mnanijulia hali, nashukuru sana. So ndio nimekaa nikaona hata before nikuje tu hivyo ninyamaze hivyo, ninyamaze mambo iende tu hivyo kimya kimya, ni vizuri niwaarifu ya kwamba nimefika. Sasa from today tutakuwa pamoja, tutakuwa tunawasiliana, tutaendelea vile tumekuwa tukiwasiliana guys, na Mungu atazidi kuwatenda wema, na nawashukuru sana kwa wale ambao mmestay tuned. Hata licha ya mimi kuwa away for a while, mmestay tuned, mkaamua mtulie tu hapo mpaka nirudi. Nawashukuru sana na naomba Mungu awabariki tu, yani God awa bless. Mimi sina kitu nitawapea, lakini naomba ya kwamba Mungu mwenye baraka zote, yeye aliye tu mbinguni, akawatende wema, si ndio? So nianze kukusema ya kwamba kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video yangu siku ya leo, mi naitwa Debby na nakukaribisha sana kwenye hii channel. Jisikie ukiwa kwamba uko mahali ambapo panastahili, na naomba tu subscription yenyu. Wale ambao mcha subscribe, huenda una watch na hutawahi subscribe, naomba subscription yenyu tafadhali, msubscribe kwa channel yangu, munitenge hiyo support, si ndio? At least tuko pamoja eh. Na wale ambao ni masubscribers wangu ambao mmestay, aki Mungu awa bless tu sana. Acha tu Mungu tu wa mbinguni akawabariki juu mimi mwenyewe kaa Debby sina kitu nitawapea, si ndio? Maybe in future one day, one day, one time tutakuja kumeet, nitakuwa nafanya meetings na mafans wangu, at least nijue ndo wafanya nini, si ndio? Lakini for now nawapea tu shukrani ya mdomo na nawaombea baraka kutoka kwa Mungu. Mungu tu mwenyewe afanye nini, akawabariki sana kulingana na kipimo ambayo yeye mwenyewe angependa, si ndio? So na pia so guys, tafadhali wale ambao huja subscribe penye nimewambia, subscribe to my channel, comment pale, like na mshare, si ndio? By doing this itafikia watu wengi na more people will come to view, watakuja I mean kuwatch hii video. Na nikisema hivi, ninasema tu kwa moyo mnyenyekevu, yani kwa unyenyekevu. Sitatumia force, sitalazimisha, wala hakuna mtu ambaye nimeongelesha vibaya. Na kama kuna mtu atakwasika pale kupitia tu haya maneno ambayo natamka hivi, tafadhali nisamehe tu, okay? Juu kuna wengine watasema unatuambia tushare kama nani, unatuambia tusubscribe kama nani, unatuambia sijui nini. Mi nasema tu kwa moyo wa upole kabisa, sina ubaya na mtu yoyote, sina kinyongo na mtu yoyote. Nimesema tu yani kwa hiari yenyu, ukiona ni vizuri, si ndio? Si tuko hapa kusapotiana. Hata pale kwa comment section, kama we pia uko hapo unataka kugrow channel yako, comment tu niambie Debby nipitie. Nitakuja nita subscribe because why? Subscription ni free. Subscription ni free, kusubscribe ni free kabisa. Hakuna vile nitafanya nini, nitalipa ama hatulipishi kusubscribe. Nitakuja tu pale na ni subscribe. He, ni comment. Hata ukitaka nishare nitashare. Sema unaona ngana comment kwa video za watu. I hope kama fans wangu, kama mna follow watu na follow, mtaona huwa naingia pale na comment. Juu we have to grow together. Nita comment, nita share, unaona? So hivyo hivyo tu ndio pia na mimi nawaomba support yenu, si ndio? Yeah. So kitu kingine guys, hii video ya leo itakuwa fupi, nilikuwa tu niwaarifu nimefika. Sasa from today tutakuwa pamoja. Nimefika leo morning, ni Sunday, hata sidhani kama nitafika church Juu nikiangalia masaa yangu hapa pia imeenda sana. Maybe first service imeisha, second ishaanza na hata inakaribia kuisha pale. So nikienda nitapata kama service hata ni kuisha inaisha. So nitatulia tu juu nimefika leo morning na nimechoka. Mkisikia hata sauti hata macho mnaona zimevura pale. Lakini naamini ya kwamba nitakuwa sawa na tutazidi kunini kuongeleshana ya na kuhimizana pale, si ndio? Kwa wale ambao wako willing, kwa wale ambao wataona ya kwamba ni upusi pia, nimesema sitaforce mtu, si ndio? Mimi sina ubaya na mtu yoyote. Kwanza kabisa niseme, unajua kuanzia ile siku enye nilipost picture yangu, nikasema kwamba nenda kwa shughuli za matanga, sitakuwa pamoja nanyi kwa muda fulani mpaka vile nitakaporudi ndio tuweze kuendelea kuongea, kuelimishana pale, si ndio? Si hivyo ndio nilikuwa nimewacha kama nimesema kwa guys, hivyo ndio nilikuwa nimewacha kama nimewaambia. Nilipost picture yangu roho safi, nikaona niwaeleze ya kwamba unajua, niliona mngeshangaa kwani Debby alienda wapi? Alinyamaza tu shwa mara moja na akakula missing, si ndio? So ndio nikaona niwashow. Sasa ile matanga nimekuwa nikishinda nikiongelelea, time imefika tunasafiri sasa tuende tupumzishe mpendwa wetu, si ndio? Ndio nikapost picha nikawaambia hivyo. Na mimi nikasafiri. Si kuingia tu online, sijakuwa na time hata ya kuingia online. Sasa kurudi. Aki nyinyi. Nimerudi na shangaa. Kupost picture nilikosea wapi? Picture ni yangu. Nikaona niarifu mafans wangu, sitakuwepo. Wasikae wakishangaa niliendaje, kuliendaje. Nikaona ni wainform, mkiona nimepotea ni kwa sababu nimeenda kwa shughuli ya matanga kwenda kuzika ule alikuwa ameaga dunia. Si mumeniingilia, mumenitusi. Fire, fire, si Holy Ghost fire. Holy Ghost sijui fire, sijui shindwe pepo, sijui mimi mnaniona kama shetani. Mimi mnanikemea hivi, mimi mtoto wa mtu, mimi ni shetani? Ushawahi kuniona kwa ndoto mahali? Kwa ndoto yako ukiwa umelala umewahi niona? Ama umewahi niona kama spirit wenyu mahali unaishi? Ama ushawahi niona tu mahali nikiwa naonekana kama pepo? Hamjai niona. Sasa unaniambia shindwe pepo, mchawi, hivi nakukalia mchawi? Niangalie vizuri kabisa. Na akaa mchawi wapi? Mi uchawi sijui. Sasa mkiniambia mambo ya uchawi, shindwe pepo nini? Na niliwaambia hiyo story mimi niliwaacha. Nikawaambia muamini vile mtaamini. Mimi sitawaambia muamini hivi na vile. Muamini vile nyinyi wenyewe mnataka kuamini, lakini naamini ya kwamba mimi ule Mungu aishiye mbinguni atajidhihirisha. Si ndio? Mungu wa mbinguni yeye mwenyewe siku moja atawekea ukweli wazi na mtapata kujua. So sijui hii matusi mnanitusi ni ya what? Ni ya nini? Mnaenda kupata faida gani mkinitusi hivyo? Kuna faida mnaenda kupata kaizi? Si hakuna. Sasa mbona mchiamshe hapo fire fire sijui? Yaani nimepata picture yangu imejaa comments tupu tu zenye ni mbaya, yani matusi, wengine wananitusi pale, wengine wananiambia mimi ni shetani, wengine wananiambia mimi ni bibi ya mavingumu, wengine wananitumia moto fire. Unaona hiyo fire fire yenye unasema itakurutia wewe na ikuchome. Kwa nini unanitusi for nothing? Unanitumia Holy Ghost fire for nothing. Nothing kabisa. Mbele ya Mungu for nothing. Unaona? So hiyo Mungu ataipindusha hivi ikurutie wewe mwenyewe tu. Ujikute uko kwa mambo yale ulikuwa unanitakia mabaya yamekurutia. Unaona? Yeah. Yeah, so kushinda ukiambia mtoto wa mtu fire fire, ishindwe ishindwe. Na mtu atakwambia kitu ati ushindwe, ushindwe katika jina la Yesu. Hivyo unajua mimi ni mchawi. Mimi nakaa mchawi, mchawi kaka mimi. Mimi ni mtu ambaye napenda Mungu sana. Na niliwaambia sitajitetea. Nitaacha Mungu wa mbinguni anitetee. Na kama kuna mtu hapo mmoja ama wawili ambao wananijua vizuri kwa ndani, kando na watu wangu ambao nilizaliwa nao, au mnaweza sema wananitetea ama wananionea. Kama kuna mtu mwingine katikati yenu ambaye ananijua vizuri tu, hata akiona mkinitusi anashangaa mnasema nini? What are you talking about you guys? Mimi ni mtu ambaye najua Mungu, nimelelewa kanisa. Mimi siamini kama kuna uchawi. Mimi hata siamini kama naweza rokwa nikarokeka mimi. Si mimi.
Maana najua Mungu wangu ni zaidi ya wachawi. Ule aliniumba mimi ni zaidi ya wachawi. Huo ndio mchawi wangu mkubwa. Kutamka tu anasikiza na anatenda in Jesus name. Maana anasema hakuna jambo gumu mbele zake. Hakuna kitu kigumu mbele ya Mungu, hakuna. Nyinyi wenye mnasema fire fire, kama mnaamini kwa uchawi, ole wenyu na shauri yenu kabisa, msinieke. Mimi mniondoe pale, na kama mtazidi kunieka, nitawaachia Mungu aliye juu mbinguni. Yeye mwenyewe ndio atapikana na nyinyi. Mimi sitapikana na nyinyi na mtu. Sijakukosea, sijai kukutusi, sijai ambia mtu kitu mbaya hapa. Na hata pata kuongea hivi nasemanga kama kuna mtu ataudhika na ile mambo nasema, anisamehe tu. Juu mimi situsi mtu, sijui matusi mimi. Na hata sinanga time ya kutusiana kwa life yangu, kwa maisha yangu. Si ndio? Sasa wewe ambao unaniita mimi ni mchawi, mimi ni pepo, shindwe. Shauri yako itakurutia wewe mwenyewe. Itakurutia wewe mwenyewe na watu wako. Juu ule ambao unamtusi hana makosa na wewe, hana kinyongo na wewe, unanitusi tu for nothing. So Mungu atanipigania mimi. Mimi sitajipigania mwenyewe, sitajitetea. Niliwaambia nimeachia Mungu anitetee. Yeye aonaye makosa yangu, yeye aonaye ambayo mimi nafanya kwa siri, kama anajua ya kwamba kuna kitu nilisema ya uongo mahali, yeye anajua. Niliwaambia atanipigania kwa Mungu. Si niliwacha. Nikamwambia mambo mi nimesurrender kwa Jesus. Yeye mwenyewe atanifightia. So those that are fighting me na sina vita na nyinyi, Mungu wangu atanipigania in Jesus name. My God will fight for me. He will go for me and he will fight for me in Jesus mighty name. Huyo tu ndio tegemeo langu, kimbilio langu na nguvu na uweza wangu ni Mungu tu, si mwanadamu. Huyo ndio ananijua mpaka ndani ya moyo wangu, ni yeye ananijua. Kama yale mliambiwa ati wao wachawi wachawi, huyo Mungu bado ndio anajua. Sawa? Mimi ni jamani. Yeah, so guys, tuendelee kuheshimiana hivyo. Yeah, we kama utaona pia kwa hii video kuja unitusi, you are welcome. We nitusi mpaka siku yako ya mwisho yenye utatoka hapa duniani. Nitusi tu. Nitusi kabisa mpaka siku yako ya mwisho yenye utatoka wapi kwa hii dunia. Ukienda kwa Mungu wako mbinguni. Mimi sitakutusi na sitakujibu kwa vibaya. Hata unitusiaje. Maana sijafunzwa matusi. Mimi sijafunzwa matusi. Mungu wangu aniruhusu matusi. So we nitusi tu. Na kuachia Mungu, yeye mwenyewe ndio ataangalia, ndio atajua kile atafanya. Si ndio? Mimi sitakutusi, wewe nitusi tu. Yeah, so guys, I'm happy that nimerudi. At least tutakuwa pamoja. Tutaendelea. Na if possible, leo usiku naweza ingia live ili tusemezane. Pia nimewamiss kwenye live, nimewamiss sana. Nikiweza, maana nimechoka, nimechoka sana. Kama nitaweza at least kutulia usiku hata for 1 hour ama 2 hours tukue live, then nitaingia live. Juu sijapumzika hata kidogo. Nimeingia tu morning ya leo. Unaona? So guys, nawashukuru ambao mmevumilia kaa nami, na nawatakia tu Mungu awabariki, na tutazidi kuongeleshana. Sasa ndio nimefika, at least hata niingie online nione kunaendaje, na Mungu awatende wema, si ndio? Mi bado nawapenda na nakwambia kwamba kwenye huko, maana najua watu ambao wananiwatch ni watu wa kutoka nchi mbalimbali, si tu mahali pamoja hapa Wakenya wenzangu, ni watu ambao wananiwatch kutoka sehemu mbalimbali. So kile tu ningesema kwenye huko, sijui ni saa ngapi, kama ni asubuhi, kama hapa hivi, nitakwambia ukuwe na siku njema. Wakati unapoelekea kwenye ibada, ukuwe na ibada ya baraka sana. Mungu amani awabariki na awatendee miujiza pale ambapo mnaenda kanisani. Na kama ni mchana, tuseme wakati wa afternoon, na kutakia afternoon njema kwenye huko, ushinde vizuri na Mungu akubariki sana. Na kama ni jioni, na watakieni jioni njema iliyo ya baraka. Mungu akawahifadhi, akawalinde na akawatimizie hitaji ya mioyo yenu. Kama tu uko na hitaji yoyote, eka kwa Mungu na atakutimizia in Jesus name. Na kama ni usiku, nawatakia usiku mwema, usiku wenye baraka, na Mungu awabariki sana. Yes, so nitawaachia hapo. At least hata mimi nishughulikie. Nione kama sauti itarudi, niko na homa, sauti imeenda yani. Mnaelewa tu shughuli za matanga. So nawatakia wakati mwema vile nimesema, na Mungu awabariki sana. See you in the next. Shalom. Ilikuwa tu ni maarifu, now I'm back.
Na tutaendelea kuongea pamoja, tutaendelea vile tulikuwa tunaongea. Mungu wa amani awatende wema. In Jesus name. Shalom.